Somo letu jioni ya leo linaitwa mtumishi, na bado tuko kwenye kipande kinasema mtumishi mpatanishi. Tunapomzungumzia mtumishi mpatanishi, tunamzungumzia mtu wa muhimu sana, kwa sababu huyu mtu ana mamlaka ya kuua uadui. Sio tu uadui wa mwanadamu kwa mwanadamu, lakini huyu mpatanishi anaenda mbali, ana mamlaka ya kuua uadui uliopo kati ya Mungu na mwanadamu. Huyu mtu ana mamlaka ya kuondoa kiambaza, ukuta unaomtenga mtu na Mungu. My God, Jehova, asante. Huyu mtu ana mamlaka ya kumchukua aliyekuwa mbali na Mungu awe karibu na Mungu. Sasa Yesu anaitambulisha hii ofisi kwa watakatifu. Na jinsi anavyoitambulisha, anaitambulisha kwa ufunuo wa hali ya juu, kwa sababu yeye anaongea kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi ya Mungu. My God. Lakini kitu hicho hicho ambacho cha upatanisho ambacho Kristo Yesu, ambacho Mungu alikifanya katika Kristo Yesu, kitu hicho hicho kinakabidhiwa kwa kanisa. Kwamba sasa Mungu analiambia kanisa, sasa ninyi mtafanya kitu kile kile ambacho mimi kilinipeleka msalabani. Lakini the way mtakavyokifanya, mtakifanya kama mimi ninavyokifanya. Na hamtakuwa ninyi, nitakuwa mimi ndani yenu. My God. Na anasema kwamba yeye atakuwa akisema kwa vinywa vyetu. Very important. Kwa sisi ametuita kama watu ambao tunamwakilisha, tunafanya kile ambacho yeye angekifanya. Kwa mtu yeyote anayekutana na wewe, anakutana na mamlaka ya Roho Mtakatifu yanayompatanisha yeye na Mungu. Kwa wewe kazi yako ni kufungua kinywa, kwa sababu kuna ujumbe ndani yako. Tulisoma tukasema kwenye Warumi 1:16, akasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Lakini hapa tunaona Injili sio maneno yangu. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ndio tumesoma hapo, anasema naye Mungu akisihi, ametumia neno akisihi, yani akisema kwa vinywa vyetu. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu, uletao upatanisho, Amani kati ya mimi na Mungu. Praise God. Huu ni wajibu ambao ni wa kimaajabu, kwa sababu huo upatanishi haufanyi na mtu mmoja. Huo upatanishi haufanyi na kabila fulani. Huo upatanishi hauna mipaka. Unao ndani yako, unaweza ukatumika hata kwa watu 1000 na hauta expire. Huo upatanishi unaweza ukatumika kwa watu milioni 1 na hauta expire. Kwa kadri wewe unavyotumika ndivyo ambavyo watu wanaendelea kutolewa kwenye uadui na Mungu na kuwa marafiki wa Bwana. Naongea na kanisa la jioni. Bwana asifiwe. Sikiliza, wewe ni ofisi ya upatanisho. Nataka nikwambie, mtu yeyote akikutana na wewe amepata maisha. Mtu yeyote akikutana na wewe ametoka mautini ameingia uzimani. Ametoka gizani ameingia nuruni. Ametoka kwenye vifungo ameingia kwenye uhuru. Wewe sio mtu wa kawaida. Kupewa hii ofisi inamaanisha upendeleo unaozidi. Hii ni heshima ambayo Bwana ameamua kuisimika kwa kanisa ambalo ndio mwili wake. Roho Mungu anajionyesha kwamba yeye ni mtendakazi pamoja na sisi. Ndio maana ametuvika kile ambacho yeye alipaswa kukifanya, lakini kwa kuwa hana mwili, leo sisi ametupa mwili, ameweka hazina zake na amana zake za wokovu ili wengi wapate wokovu kupitia mimi na wewe. Oh, nawaona wengi wanaokolewa kwa sababu ya wewe unaishi. Ila leo tutaangalia vizuizi vinavyoinuka dhidi ya ofisi ya upatanisho. Kwa nini tumepewa ofisi kubwa na haifanyi kazi? Kwa nini ule uwezo wa kuwapatanisha watu na Mungu unasuasua? Kwa nini inawezekana tangu Januari mtu hajampatanisha hata mtu mmoja na Mungu? Kwa nini mtu anakaa kanisani miaka 10 hakuna mtu amewahi kuokoka kwa yeye? Sikia, haya ni majira mapya. Mimi nakwambia, kama vile Yona alipotokea akawakuta watu wako tayari, ndivyo ambavyo wewe utashangaa, utawakuta watu wako tayari paka mwenyewe utashangaa. Yaani ule ugumu na uzito unaofikiria hautauona. Utawakuta watu wako tayari paka machozi atakutoka. Hiyo ndio neema tunaotembea nayo. Mimi leo nimempatanisha mtu mmoja, alinifuata nyumbani kabisa, kanifuata. Ananiulizia, bora yupo? Niambia bora hayupo. Haya. Basi ngoja nikae kidogo hapa. Sasa tunajifunza vizuizi ili visiwepo. Kizuizi cha kwanza ni kukosa maarifa. Kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma moja kwa moja Warumi 1:28. Warumi 1:28.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Sasa Bible inasema walipokataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu Baba aliwaacha ili wafate akili zao zisizofaa, wayatende yasiyowapasa.
Sasa unapoona nimepewa ofisi kubwa namna hii na haifanyi kazi, Roho Mungu anasema kwenye Ezekiel, anasema nikwambia mtu huyu ni mtu muovu, mwambie aache uovu wako, na wewe usimwambie. Mungu anasema uhai wake nitaudai mikononi mwako. Tunapopewa hii ofisi, Roho Mtakatifu amemaanisha. Ndio maana unaona alivyompa Yona, alikuwa amemaanisha kwamba lazima ufanye hii kazi. Kwa hiyo unaona Yona alikuwa na hali ya ujinga, hali ya ujinga. Ukimsoma Yona mpaka mwisho ndio utagundua Yona alikuwa na hali ya ujinga, kwa sababu hata wale watu walivyotubu yeye alikuwa hataki, alikuwa anataka waangamie. Kwa kuna kitu kinaitwa kukosa maarifa ya kiungu. Huwezi kwenda kuvuna, huwezi kupatanisha kama wewe haujui kwamba umeitwa kuwa mpatanishi, na mbingu zinakutegemea. Oh God, mbingu zinakuhitaji wewe. Ndio mtu maalumu ambaye umeuvaa mwili ili Mungu ajipatie fahari kwenye ufalme wake kwa kuwatoa watu kwenye giza kuwaleta kwenye ufalme usioharibika. Mbingu inakutazama wewe tu hapo ulipo, kwa sababu mbingu imeshawekeza ndani yako. Mbingu imekupa wokovu. Haleluya! Kwa hiyo wewe unatakiwa uone fahari, uone fahari juu ya kuwavuna watu na sio kuonekana vile kama haujui upasacho kifanya. Ndio sasa unaona mtu anapokuwa hana ufahamu anaanza kuona aibu. Bwana asifiwe. Anaanza kuona aibu kupeleka injili, anaona aibu. Lile swala la kuonea aibu vitu ambavyo havitakiwi kuonewa aibu ni swala la kukosa maarifa. Hivi injili, oh God, injili ni ya kuonea aibu? Kama watu wanaweza wakaenda kwenye vilabu, wakaenda kwenye makasino, oh God, alafu wakiwa kwenye makasino wanaonea fahari kazi wanazifanya pale kasino. Unakuta mtu kavalia, kajipamba na yuko tayari kufanya show yoyote akiwa kasino, hata akiwa na chupi, na aoni aibu kwa sababu anakijua anachokifanya. My God, sisi hatuendi kasino, lakini tumepewa injili. Haleluya, tumepewa injili kwa viumbe vyote. Oh, sasa tunapokuwa na ufahamu, naanza kuonea fahari, najivuna na kuwa na nguvu ya kufanya nilichopewa kufanya popote. Sema amina kubwa. Nilikuwa naangalia watu, unakuta mtu anauza bidhaa. My God. Kuna mmoja alinifuata, yeye alikuwa anauza juisi inaitwa Trevo. Akaanza kunipa elimu. Hii Trevo ina matunda sijui 100 na ngapi. Yaani ukinywa hii magonjwa yote, magonjwa yote, haoni hata aibu. Hata kama ananidanganya yeye haoni aibu. Anasema ukinywa Trevo ngozi yako inakuwa mororo, macho yako yanaona paka kule. Unapokuwa nani ukilala, yani unalala fresh, pumzi zinatoka vizuri. Yani akaisifia, utazania Trevo ni Roho Mtakatifu. Siku hiyo nilisikia hasira ya Bwana ndani kwamba huyu yeye amepewa elimu gani mpaka awe na nguvu Ya kunipa taarifa zote hizi, na mimi hapa nisiwe na ujasiri na nguvu ya kumpa taarifa zinazozidi Trevor. Nilichokibeba mimi akilingana na Trevor kwa njia yoyote. Nikianza mimi kumwambia Roho Mtakatifu, Trevor haiwezi kusimama. Lakini mimi natakiwa sasa niseme Roho Mtakatifu ili amjue yeye ana Trevor anaisema. Mimi nina Roho Mtakatifu simsemi, atakayesimama ni nani? Bwana asifiwe. Sikia, Bible inasema hawajui wala hawafahamu, wanatembea gizani na misingi ya nchi yao imetikisika. Watu hawajui ninaposema injili nini kinatokea na mimi, nini kinazaliwa ndani yangu, nini kinaumbika ndani yangu, mbingu inajisikiaje? Kwa sababu ninapomleta mtu mmoja kwa Yesu, mbingu haijawahi kunyamaza. Biblia inasema kule mbinguni kunakuwa na sherehe. Oh God. Kunakuwa na sherehe, malaika wote, my God, mbingu zinasimama kusherekea ushindi wa kutoka gizani kuingia nuruni, kwa sababu kuna mtu mmoja alisimama kwa mpatanishi. Sikiliza, kinachotufanya watu tuone aibu kuisema injili ambao ndio uweza wa Mungu, ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu, unaleta uzima, unaleta amani, unaleta nguvu, unaleta uponyaji, unaleta raha, unaleta utambulisho wa Mungu ndani ya mtu. Hatuwezi kuonea haya kwa sababu ni uweza wa Mungu. Oh God, sema adui wewe ni mwongo. Sema tena adui wewe ni mwongo. Mimi ni mpatanishi. Na sasa hivi nitasema hakuna aibu hata yodi moja. Sema kwa sauti, hakuna aibu hata yodi moja. Sikiliza. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ninapokosa maarifa ya kujua uwezo wa upatanisho niliopewa, kwa sababu Mungu amenipa ofisi ya upatanisho. Mimi ni taasisi, ni taasisi ya upatanisho, ni shirika. Mimi mmoja ni shirika la upatanisho. Mimi ni kitivo cha upatanisho, na naweza kuwapatanisha wote. Hata akiwa mganga naweza kumpatanisha na Kristo, hata akiwa mchawi naweza kumpatanisha na Kristo, hata mtu aliyeua naweza kumpatanisha na Kristo. Kwa mbingu imenipa nafasi. Oh God, mahali yenyewe ingefanya, mbingu imenipa mimi hapa, inaniangalia nilete ushindi, niwape watu maisha. Sema kwa jina la Yesu, nina ufahamu juu ya upatanisho. Siwezi hata siku moja kugairi kuwapatanisha watu na Kristo. Kila atakayekuwa mbele yangu atasikia uweza wa Mungu uletao wokovu. Piga makofi kwa Yesu. Sikiliza, akili zako lazima ziwe na akili ya Mungu. Usikubali akili zako ziwe zenyewe. Akili zako zikiwa zenyewe, hautafanya anachokisema Mungu. Akili zako lazima ziwe na Mungu. Na akili zako zinamchukua Mungu kwa Nguvu ya neno. Bwana asifiwe. Kwa lazima ukae mahali pa kuishi alichokisema Mungu ili ujulikane una akili za Mungu. Akili za Mungu sio vitu vya kukariri. Hapana. Utajulikana una akili ya Mungu pale unafanya alichokuambia, alichokuelekeza. Amekwambia nimekupa ofisi ya upatanisho, na mimi nitakuwa naongea kwa kinywa chako nikiwapatanisha hao watu na nafsi yangu. Mimi nitakuwa ndani ya kinywa chako na wapatanisha hao watu na nafsi yangu. Kwa hiyo wewe unakuwa mwakilishi wangu, wewe ni mjumbe wangu. Mimi sina mwili, wewe ni mjumbe wangu. Utakaa hapo ili mimi niweze kuwapata watu niliowafia. God, sema kwa jina la Yesu, hatapotea hata mmoja. Sema tena, hatapotea hata mmoja. Kwa imefika majira tujionyeshe tuna akili za Mungu kwa kuvuna roho. Akili za Mungu sio tu kusema Warumi ngapi ngapi inasema, Ufunuo ngapi ngapi inasema, Matendo ya Mitume ngapi ngapi inasema. Then after that unafanya nini na hicho unachosema inasema? Yanatakiwa maisha yako. Walipokataa kuwa na Mungu kwenye akili, kuwa na neno kwenye akili, Mungu aliwaacha. My God. Wakafanya vitu visivyompendeza Mungu. Wakajikuta watu ambao wangepata maisha hawapati maisha. Mungu amekutofautisha na wanadamu. Wewe ni majibu ya mbingu. Una hatima, una hatima ya wanadamu. Wanadamu hawatapotea. Biblia inasema kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae ili kila aaminie asipotee, asiangamie, asiingie kwenye uharibifu. Lakini sasa alifanya ile kazi, lakini wewe ndio unaidhihirisha. Yule mtu hatapotea, anatakiwa akutane na wewe, umpe maneno ambayo ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Nami natangaza leo kwamba kila utakayekutana naye atapata neema katika jina la Yesu. Sema amina kubwa, mshangilie Roho Mtakatifu. Kitu cha pili ambacho ni kizuizi ni uchanga wa kiroho. Spiritual infancy, uchanga wa kiroho. Tutasoma hapo Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba.
Bwana asifiwe. Sasa uchanga kiroho una muda wake. Ndio maana unaona mwanamke akizaa, kinachoanza kufuatiliwa ni ukuaji wa mtoto. Na hakuna kitu mzazi anakifurahia kama hatua mpya kwa mtoto wake. Wageni wanapokuja au mzazi akikutana na watu, alafu huyo mtu akasema mwanao amekuwa, mwanao amekuwa, nakwambia kuna kitu kina trigger kwa mzazi ni cha kiajabu. Bwana asifiwe. Sasa manifestation, udhihirisho kwamba tumekuwa, Ni kuchukua majukumu. Mtu yeyote anapokuwa mchanga ni ngumu kumpa majukumu kwa sababu ya hali yake ya uchanga. Kwa sababu unapokuwa mchanga unakuwa tegemezi. My God. We mwenyewe unanyonya maziwa kwa ajili ya kujijenga mwenyewe, ukue mwenyewe, maziwa yanakutosha mwenyewe, hauna kwa ajili ya mwingine. Praise God. Sasa huyo mchanga hawezi kuaminiwa kupewa majukumu. Kwa hiyo Mungu anapotuambia kwamba mimi nimewapa daraja la upatanisho, oh God, hiki ni kiwango cha kuaminiwa. Anasema nimeweka ndani yenu maneno yangu ambayo ni nguvu inayoleta wokovu. Huyu ni mtu ameaminiwa kuwajibika. Naongea, mtu anapokuwa mchanga anakuwa ajiwezi yeye mwenyewe, kwa ana kila sababu ya kuto kufanya chochote kile, lakini unapokuwa ndipo unapodhihirishwa kwenye majukumu. Anasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, naye uwekwa chini ya uangalizi hata wakati utakapokuwa umetimia. My God. Kwa hiyo unapoona, oh God, kwa nini siwezi kuvuna? Kwa nini siwezi kupatanisha? Kwa nini naona uoga kumpatanisha mtu na Kristo? Kwa nini naona aibu kumpatanisha mtu na Kristo? Kwa nini najisikia vibaya? Kwa nini naona kama vile mimi sina? Kwa nini? Ni kwa sababu kuna hali ya uchanga. Bwana asifiwe. Kuna wale watu wanasema siku hizi lakini hawaongei. Wanasema uzee mwisho chalinze. Na mimi nasema uchanga una mwisho wake. Hauwezi kuendelea kuwa mchanga tu. Lazima utoe muda, pambana. Hasa tunapoingia kwenye hizi marathon za kusoma neno. Kwa sababu uchanga hauna miaka 3, miaka 4, miaka 10. Uchanga ni wewe mwenyewe, inategemea unavyojitoa kwa neno. Ndio utajikuta vimelea vya uchanga vinakufa na vimelea vya utu uzima vinainuka na unaanza kuaminiwa. Haleluya. Ukijiona unaaminiwa na unachukua majukumu, ujue wewe umevuka uchanga, sasa uko kwenye daraja jingine. Mungu anakuangalia. Praise God. Kitu kingine, kukosa ujasiri. Umepewa ofisi lakini hauna ujasiri. Wakati Biblia inazungumza towashi, towashi wakati anaenda kwenye safari yake alikutana na mtumishi wa Mungu. Oh God. Towashi hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa mtu tajiri, alikuwa mtu wa nafasi. Lakini alipokutana na mtumishi wa Mungu jasiri, mtumishi wa Mungu aliingia kwenye ile gari akaanza kumfafanulia nini maandiko yanasema kwa habari ya Yesu. Yule mtu alipoona ameelewa, akaamini. Mtumishi wa Mungu, sijui alikuwa ni Stefano au Filemon, Filipo, akambatiza. Nini? Ujasiri. Haleluya. Kwa kuna kitu ambacho mimi kama kanisa, ujasiri ni kitu ambacho sitakiwi kukipoteza. Tutasoma kidogo maandiko. Fungua moja na mimi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 4:13.
Matendo ya Mitume 4:13.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Haleluya. Bible inasema walipouona ujasiri, sema watauona ujasiri. Sema tena, watauona ujasiri. Tunapokwenda kusimama kwenye ofisi, ujasiri ni nguvu ya hii ofisi. Kwa sababu kama hauna ujasiri utakaa kimya mahali pa kusema. Kama hauna ujasiri utaanza kujigonga gonga wakati unatakiwa useme, unatakiwa useme. My God. Utamkuta mtu ameenda alafu ndio kusema kunakuja. Kumbe utakiwa useme wakati uko pale, sio akiondoka. Oh Lord. Unahitaji ujasiri. Bible inasema wala msiutupe ujasiri wenu, maana una thawabu iliyo kuu. Kwa mimi na wewe, my God, ujasiri ni kitu cha lazima ili tuweze kuifanya hii kazi. Na wale watu tunaowaendea, oh God, hawahitaji kuongea na mtu ni mwoga. Hapana. Lazima uelewe, ninakwenda mimi ndio nakwenda kumpa maisha. Mimi ndio nakwenda kumtoa gizani. Mimi ndio nakwenda kukata vifungo. Mimi nakwenda kumtoa gerezani. Mimi nakwenda kumpa ushindi. Mimi nakwenda kumponya. Mimi nakwenda kuondoa maudhi. Mimi nakwenda kumpa kulala. Mimi nakwenda kuiponya ndoa yake. Mimi nakwenda kumkuza. Ni wewe. Content uliyoibeba ni ujasiri tosha. Maana ni uwezo wa Mungu unaondoa maumivu na mateso na huzuni, unampa mtu maisha ya mbingu. Unahitaji kuvaa ujasiri. My God. Naomba unielewe, dunia ina jumbe nyingi, lakini hakuna ujumbe kama huu. Huu ndio ujumbe, ujumbe wa mbingu wazi, ujumbe wa kumfanya mtu aachwe na mateso yake yote, ujumbe ambao unaondoa maagano, unamtoa kwenye ramli, unamtoa kwenye miungu. Oh. Kwa sisi kule mtaani ndio watu wenye nguvu. Haleluya. Ukitokea sasa mwinjilisti yule. Oh. Mwinjilisti yule, mtumishi wa Mungu yule. Kwa nini? Una kitu cha kufanya. Mimi siku moja kule Goba niliingia nyumba moja. Sasa hiyo nyumba ni ya Waislamu. Lakini Waislamu wale wajaidina. Sasa nilipogonga akatoka dada. Akatoka dada, nikamwambia nimekuja na ujumbe wa neno la Mungu kwa ajili ya hii familia. Akanambia, mama, mama, yani ni heri nimetoka mimi. Ungekutana na mwenyewe angetoka na panga. Aliniambia tu hivyo hivyo. Sikuondoka, nilisimama pale pale. Nikaanza kusema, wewe dada umeokoka? Yaani nikaanza naye mwenyewe. Umeokoka? Akanambia, mi nimeokoka. Umeokoka? Mi nimeokoka. Unasali wapi? Nasali Living Water. Hey. Bwana asifiwe. Kwa tukaiwekea mkakati ile nyumba. My God. Kwa sababu nikamwambia, we dada, umekaa humu ndani Hujawahi kuambia wokovu wako hao watu? Yaani mle ndani hawajui ameokoka, ila amekuja kuniambia mimi kwamba ameokoka. Lakini nuru haing'ai kwenye nuru, nuru inang'aa gizani. Anatakiwa awaambie wale ushuhuda wa wokovu wake. Kwa sababu mimi niwaambie watu wa Mungu, ushuhuda wako tu waweza kumtoa mtu gizani. Ushuhuda wako tu. Oh my God. Ukianza kuongea ulivyokutana na Yawe, vile ambavyo alikutoa milenda, akakutoa magamba, akakutoa makava yote, akakutoa kwenye uharibifu. Leo kuna watu wanakuadmire hivyo ulivyo kwa sababu ya Yawe. Mtu akisikia tu ule ushuhuda anakuja kwa Kristo. Ushuhuda wako tu ni nguvu iletayo wokovu. Ndio maana mimi nikienda kushuhudia sipendi kufungua maandiko, nahisi kuchelewa. Ninatumia silaha nilizonazo. Silaha ya kwanza ni ushuhuda wangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wa Mungu, ushuhuda unao ni ujasiri wako, kwa sababu wewe ndio mwathirika wa unachokisema. Uongei Paulo, uongei Petro, uongei Yohana, unaongea wewe ni ushuhuda wa kazi ya wokovu iliyokamilishwa ndani yako, ili mwingine amuone Roho Mtakatifu. Nina ujasiri hata kwa kile ambacho kimefanyika juu yangu, nina ujasiri. My Lord, tunakwenda kwa ujasiri kwa jina la Yesu. Tunawaambia kwa ujasiri kwa jina la Yesu. Kuna watu unamuona yuko kwenye Benz. Yuko kwenye Benz lakini hana maisha. Benzi halina uzima, mtumishi. Kuna mtu yuko kwenye gorofa. Siku moja kuna mtu akaniambia, nikamsifia nyumba yake. Nikamwambia, wow, una nyumba nzuri. Akaniambia, nyumba hii nyumba gofu. Asa humu ndani kila mtu anakula peke yake. Kila mtu analala peke yake. Tunapishana kwenye corridor, kama huyu anaenda Mwananyamala na huyu anaenda Kinondoni. Asa mama, ni pango. Mimi sio, hii sio nyumba, hii ni pango linaniua. Alafu unakutana na mtu kama huyo, umwambii vile ambavyo una furaha, una amani. Hata kama unakula mlenda, una furaha, una amani, una ujasiri, una nguvu, una uhuru. Hakuna shetani anakuweza, hakuna mganga anakuweza, hakuna mchawi anakuweza, hakuna neno linakuweza. My Lord, unayo maisha ya mbingu tayari, unao umilele tayari ndani yako. Kwa nini nikae kimya? Kwa nini siwe jasiri? Na kuona jasiri unayesumbua mazingira. Watasema hao waliopindua ulimwengu wamefika hata huku. Hapo kwenye mtaa wako hakuna nyumba hautaingia. Hakuna nyumba hautaingia. My God. Kila nyumba itapokea ujumbe halali wa Roho Mtakatifu, kwa sababu una ujasiri wote. Una ujasiri wote wa kuingia kila nyumba. Kama wachawi wanaweza kuingia kila nyumba, wanaingia kila nyumba. Oh my God. Wewe mwana wa Mungu, kuwa jasiri. Wale wachawi wanaingia usiku, wewe utaingia mchana, utaingia asubuhi, na watakupokea kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, ni hekima, kwa sababu kila mtu apelekaye injili anaitwa ni mwenye hekima. Anasema mwenye hekima huvuna roho za watu. Kwa kazi yako hiyo ni kazi yako, ni mission ya kudumu, hautaiacha mpaka uondoke hapa duniani. Hautaiacha, ndio kazi huwezi kuretire, hautaiacha. My God, sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Ofisi ya upatanisho ni ofisi yangu ya kudumu, sitakaa niache. Hata nikiwa mzee, watu wataendelea kuokoka na kuokoka. Tambua, lazima ubebe ujasiri, kwa sababu hakuna kitu cha thamani machoni pa Mungu kama nafsi moja. Yeye anasema hata upate ulimwengu wote ukapoteza nafsi yako, utakuwa umepata nini? Kwa machoni pa Mungu, ukiuchukua ulimwengu wote na nafsi moja, cha thamani kwa Mungu ni nafsi. Ndio maana aliacha enzi na mamlaka kwa ajili ya nafsi. Leo amekuita wewe kuwa mjumbe wa upatanisho. Lazima uelewe thamani ya nafsi moja machoni pake. Tungepiga gharama ulimwengu mmoja, gharama yake kiasi gani? Na nafsi moja gharama yake kiasi gani? Ulimwengu unaweza kuukadiria gharama yake, lakini nafsi moja kwa Mungu ilishindikana kukadiria. Ndio maana nafsi moja alinunua kwa damu yake. My God. Kwa mimi na wewe, oh Jehova, naziona nafsi zinaokolewa. Nasema na Keli, naziona nafsi zinaokolewa kwa jina la Yesu. Weka mkakati. Weka mkakati. Usiishi kama sio mpatanishi. Weka mkakati. Ukienda kwa Mungu utatoa ripoti gani? Kule kuna kutoa ripoti, utatoa ripoti gani? Muulize jirani yako, mwambie sikwambii kwamba unakufa. Mwambie ade. Mwambie sikwambii kama ndo unakufa. Ila ukienda kwa Baba una ripoti. Niwaambie ukweli, baraka zote za Bwana zimo ndani ya kuvuna roho. Utoshelevu wote umo ndani ya kuvuna roho. Hakuna kitu chema kinakosekana ndani ya kuvuna roho. Paka afya Mungu anayeangalia, paka anakupigania. Nilikuwa nasoma nasema hakuna mahali mtu amefanya chochote akaambiwa na miguu mizuri. Hakuna. Lakini mpeleka injili tu ndio anasema ana miguu mizuri kama nini. Wapelekao habari njema wana miguu mizuri kama nini. Hasa mimi naangalia mguu gani? Mguu chupa ya bia, mguu gani? Kumbe azungumzii habari ya mguu, anazungumzia ule ujumbe. Ule ujumbe unakufanya paka hatima yako kule unakoenda paone, kila kitu chako kinaonekana kizuri. My God. Kwa sababu ukisoma maandiko utaona kila aliyepeleka habari mbaya ilimkabili mauti. Hasa ukisoma habari za Daudi, Daudi ukimpelekea habari mbaya kichwa chako kimeondoka. Kuna siku moja, oh God, Yoabu akamwambia mtumishi mmoja, usiende, wewe usiende, mwache huyo Misri aende, usiende. Yule akashindana, akapiga mbio kuliko huyu Misri, aliambulia mauti. Lakini Bible inatofautisha miguu. Sema miguu. Miguu ya mpeleka, kwa sababu hapo sio mguu, kwa sababu kabla mguu wako haujaenda, kabla mguu wako Haujaenda kwa mage. Kinachoinua mguu ni kile unachotaka kukisema. Ujumbe. Ujumbe ukiwa mwema, mguu pia umebarikiwa. Oh God. Mbingu inahesabu huyu tu ni mbarikiwa. Aha. Atastawi. Oh God. Atapata uzima, atapata mema. Ujumbe unapeleka ujumbe wa upatanisho, ujumbe wa kumpa mtu uzima, ujumbe wa kumtoa mtu mautini, ujumbe wa kumfanya mtu aishi atoke kifungoni. Mbingu inasema hiyo ni miguu mizuri. Leo katika Living Water naiona miguu mizuri katika jina la Yesu. Nasema naiona miguu mizuri imeenea mahali hapa. Hakuna mguu wa umbea hapa, haupo. Hakuna mguu wa masengenyo, haupo. Oh God. Hakuna mguu wa kupeleka maneno ya uchongezi, haupo. Naiona kila mguu ukitoka, mguu wako ukichomoka, hiyo ni good news, ni habari njema. Miguu yako ina heri. Haleluya. Na unaona kwamba mtu huyu anapopeleka habari njema, unapopeleka habari njema, maneno yako hayo unayosema habari njema yanakuwa ni silaha, yanakuwa ni silaha ya kuangusha malango ya adui. Ndipo unaona Yesu aliwatuma wawili wawili, walikuwa 72, akawatuma wawili wawili. Walipoenda God wakashangaa, kwa sababu mashetani hayakuhimili Injili. Oh, kwa sababu ni uweza wa Mungu. Mashetani yakaanza kuanguka na kusujudu. Wale watu wakafurahi. Yesu akawaambia, msifurahi kwa sababu ya hilo, furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Lakini wakati mashetani yanaanguka, Yesu anasema, nyinyi wakati mnasema Injili, mimi nilimuona shetani akianguka kutoka juu kama radi. Na ndivyo ilivyo kwenye mtaa wako. Kadri watu wanavyookoka ndivyo anguko la adui linavyokuwa limedhihirika. Oh, utaanza kuona watu kwa sababu pale kwenye mtaa hakuna mtu ambaye ni lango. Watu wote wana nuru, watu wote wana nuru. Hakuna lango la uharibifu. Kwa utakuta mtaa wote unafanikiwa, watoto wanafanikiwa, ndoa zimefanikiwa, biashara zimefanikiwa, watu kabla hawajalala sherebo zataya manakataya ezekeria dabaye ketara badala ya malumbano yesatarabadekete shenama ha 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 hese. My Lord, hiyo ndio portion ya mtaa wako katika jina la Yesu. Nasema hiyo ndio portion ya mtaa wako. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Na waona wapatanishi. Na waona wapatanishi. Hautanyamaza tena. Na waona wapatanishi. Oh God, hautaogopa. Hautaona aibu. Na uona ujasiri wako ni mwingi. Na kuona unafanya katika akili ya Mungu. Shangilia Roho Mtakatifu. Hebu simama kwa miguu yako. My Lord.